Mheshimiwa Eid Kasim Idi atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila. Mheshimiwa Josephine Genzabuke ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Msalala, ninaomba na mimi nichangie hotuba ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, moja kwa moja nianze kwa kuipongeza Wizara ya Maji kwa kazi kubwa inaendelea kuifanya. Lakini pia nishukuru serikali kwa ajili ya kuona umuhimu wa sasa wa wananchi wa jimbo la Msalala kupata maji safi na salama. Lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila kuishukuru serikali kwa fedha nyingi ambazo wametutengea sisi jimbo la Msalala. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetutengea kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 600 kwa ajili ya miradi mbalimbali katika jimbo langu la Msalala. Kwa kweli kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Msalala tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunaishukuru sana serikali, lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweza kutengea kiasi cha shilingi milioni 558 katika mradi wa maji ambao unahudumia kukamilisha Nduku Ntobo Busangi. Na niombe sasa Mheshimiwa Waziri, baada ya fedha hizi kutoka, basi fedha hizi ziende moja kwa moja haraka iwezekanavyo ili iweze kwenda kukamilisha mradi huu ambao ni chachu na itaweza kupunguza tatizo la maji katika kata hii ya Busangi. Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri na serikali haijaishia hapo tu. Mheshimiwa Naibu Spika, wameenda kutupatia kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kufanya extension katika mradi mkubwa wa maji. Lakini pia nichangie hapa Mheshimiwa Waziri, kama unanisikia na uko hapo Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kuna mradi mkubwa ambao unaitwa Mhangu Ilogi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ni joint venture kati ya serikali na mgodi, ni fedha ya CSR. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, baada ya bunge hili basi ukubali kwamba na mimi ili tuende basi tukaangalie tuweze kufahamu kwamba ni kiasi gani basi serikali imeweza kuchangia katika mradi huu, lakini pia mgodi umechangia kiasi gani, kwani fedha hizi ni fedha za CSR Mheshimiwa Waziri, na tunatamani sana tuone ili tuweze kuona chenchi yetu imebaki kiasi gani ili iweze kusaidia kusambaza maji katika kata ya Lunguya, kata ya Ikinda, kata ya Segese na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Waziri, niendelee moja kwa moja kukuomba Mheshimiwa Waziri na kuiomba serikali kwamba mradi huu unatoka Mhangu unaishia Irogi, na baada ya hapo niombe serikali basi iweze kutenga fedha tena kwa ajili ya kufanya extension katika maeneo ya Ikinda, kata ya Lunguya, kata ya Nyangarata, lakini na maeneo mengine ili kuweza kusaidia na kupunguza tatizo la maji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Segese ni kata ambayo inakuwa kwa kasi sana kwa sasa, na tuna matarajio yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunapata maji ya ziwa ili watu waweze kunufaika na maji ya ziwa katika kata hii ya Segese. Lakini pia tuna makao makuu ya Ntobo Mheshimiwa Naibu Spika, ambao kimsingi tunaenda kuyazindua muda sio mrefu. Basi nikuombe Mheshimiwa Waziri, mradi huu unaotoka Nduku kuja Ntobo, lakini pia mradi huu unaotoka Mhangu kuja Ilogi, extension iweze kufanyika pia maji haya yaweze kusogea katika makao makuu ili tuwezeshe basi kuwafikishia wananchi miundombinu hii ya maji na tuweze kuwahimiza sasa waweze kuwekeza kwa kiwango cha juu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mradi mkubwa ambao mradi huu umeshakamilika ambao ni Kagongwa Isaka. Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka ulikuja kuzindua na Mheshimiwa Rais alikuja pale na ulitaja mbele ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba kuna chenchi imebaki. Lakini pia mradi huu unapita katika kata ya Mwakata, ambapo kata ya Mwakata hii haina maji Mheshimiwa Waziri. Sasa niombe serikali Mheshimiwa Waziri uone namna gani basi chenchi iliyobaki katika mradi unaotoka Kagongwa kwenda Isaka muweze kuzipeleka katika kata ya Mwakata ili tu sasa na wakazi wa kata ile ya Mwakata waweze kunufaika. Lakini pia nikupongeze na ipongeze serikali Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali, nipongeze Mheshimiwa Waziri kwa kututengea kiasi cha shilingi bilioni 1.5 katika kata ya Jana na kata ya Mwaruguru, ambao naamini kabisa matumaini yangu kama fedha hii itaenda haraka na kufanya uzinduzi wa mradi huu utasaidia sana wakazi wa kata ya Jana na kata ya Mwaruguru ili na wao waweze kunufaika na mradi huu wa maji. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema kwamba kumekuwa na tatizo na changamoto ya bili za maji.
Nikuombe Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja kutembelea mradi huu wa Mhangu Ilogi, basi tupate fursa ya kuweza kutembelea wananchi wasikilize kilio chao juu ya bili, ongezeko la bili za maji. Lakini nishauri wizara ione namna gani basi wanaweza wakaja na solution sasa ya kuhakikisha ya kwamba ni wanatengeneza mfumo mpya ambao utasaidia kupunguza adha ya ongezeko la bili la maji. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, niombe wizara iweze kuweka sasa mafunzo maalum iweze kuwapatia wale wasimamizi wa kule chini ili waweze sasa kutumia miradi hii ya maji ambayo inapelekwa kule inatumia gharama kubwa, ili waone namna gani sasa wanaweza kuanza kusambaza katika miji ya watu na ili wakazi wa maeneo yale waweze kunufaika. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niishie hapo. Asante sana, naunga mkono hoja.